Zaidi ya nguzo za umeme 15 zimekamatwa na kung'olewa na shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Arusha katika wilaya ya Murieti baada ya shirika hilo kubaini ziliunganishwa kinyume na utaratibu kwa kutumia mafundi wa mtaani maarufu kama vishoka.
Leo tulikuwa na zoezi la kukagua miundombinu yetu. Zoezi hili tumelifanya mahususi na jeshi la polisi na vyombo vya habari kwa sababu baada ya kupata taarifa kwamba maeneo mengi watu wengi wamejiongezea nguzo kwa kutumia vishoka. Kutokana na hali hiyo na kutokana na hatari ya kujiongezea nguzo kwa kutokufuata utaratibu, tukaona ni bora tufanye zoezi hili, na kwa kuanzia tumeanzia maeneo ya Murieti, ambapo kwetu sisi TANESCO Murieti ni wilaya, katika maeneo ya Olasite, Njiro Ndogo, East Africa Bypass. Katika maeneo hayo yote, baada ya kufanya ukaguzi, tumebaini maeneo 12 na kung'oa nguzo 12 ambazo zimejengwa kinyume na sheria zikiwa tayari zimeshawekewa waya. Na ujenzi huo pia umehusisha nguzo waya hizo kuunganishwa katika miundombinu ya shirika, kitu ambacho ni kitendo ambacho ni kosa la jinai, kuingilia miundombinu muhimu iliyowekwa na serikali kwa ajili ya kutoa huduma. Na athari yake ni kwamba watu hao kwa sababu wanaweka kwa kutofuata utaratibu, wanaweza kusababisha hatari kwa raia na mali zao, kwa sababu uwekaji wao haufuati utaratibu unaweza kusababisha vifo vya watu au mali za watu kuungua kama nyumba. Na natoa rai kwamba shirika la umeme limeweka utaratibu madhubuti jinsi ya kufuatilia na kuwekewa umeme pasipo kuwatumia vishoka. Na pale unapowatumia vishoka unakuwa umeihujumu serikali. Kwa kuepukana na hiyo, watu wafuate utaratibu kama inavyopaswa, kwa sababu operation hii itakuwa endelevu na tutaendelea kuzing'oa hizo nguzo zinazowekwa pasipo kufuata utaratibu. Hatua ya kwanza ambayo tumeichukua, ndio maana tumefanya operation tukishirikiana na jeshi la polisi. Tutafungua kesi kwanza, tumezing'oa nguzo zenyewe kuzitoa maeneo zilipowekwa, lakini vile vile tunafungua kesi polisi na upelelezi utaendelea kuwabaini wale wote wanaofanya vitu hivyo ili mkondo wa sheria uchukue mahala pake. Sasa baada ya serikali kumuona mwananchi na kumpa ahueni ya bei ya shilingi 27,000, kwa hiyo kumekuwa na mahitaji makubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea kutoa umeme kwa spidi kali sana na kwa awamu. Ni ngumu kusema kwamba tunaweza kuwaridhisha watu wote kwa mara moja, kwa sababu kuweka umeme kunahitaji rasilimali, panahitaji rasilimali watu na rasilimali pesa. Lakini hata hivyo, kwa kuungwa mkono na serikali kuu, tunafanya jitihada na tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa kadri na spidi yote, na wasio na mashaka watafikiwa tu kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakiwaambia mara kwa mara.